Mshindi ni Agnes Agrey Mbapu.
Naitwa Agnes Mbapu, ni mwandishi wa habari kutoka Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, lakini pia ni mtangazaji na ni mhariri wa habari. Samia Kalamu Awards naweza kusema ni tuzo kubwa kuwahi kutokea nchini Tanzania, na mimi nilishiriki katika tuzo za kisekta ambapo nilishinda katika tuzo ya sekta ya ardhi. Katika tuzo ile nilivyoshinda, nilikabidhiwa tuzo, nilikabidhiwa fedha taslimu shilingi milioni 5, lakini pia nilipata zawadi ya kiwanja siku ya mita 1200. Mimi naweza kusema katika maisha yangu ya uandishi wa habari, hizi tuzo kalamu yangu imenilipa. Kile ambacho nimekifanya kwa wananchi na kwa jamii kwa ujumla wake imeenda kunilipa, kwa sababu hii zawadi ya ardhi ni zawadi ambayo itatumiwa na familia yangu, itatumiwa miaka nenda rudi. Ni zawadi ambayo kazi yangu imeacha alama katika maisha yangu na kizazi changu. Kwa hiyo ni tuzo ambazo naweza kusema ni tuzo kubwa ambazo zimeniheshimisha mimi kama mwandishi wa habari. Waandishi wenzangu, tuandike habari za maendeleo, habari ambazo zinaigusa jamii. Mfano mimi nimeshinda sekta ya habari. Habari niliyoandika mimi ilihusiana na migogoro ya ardhi, kwa namna gani ambavyo serikali imeenda kutatua tatizo la migogoro ya ardhi kwa wananchi nchini Tanzania. Iligusa mikoa takribani 5 mpaka 7. Wananchi wenyewe walieleza kwamba ndani ya miaka 13 walikuwa na mgogoro wa ardhi, lakini baada ya kuanzishwa ile Tume ya Taifa ya Matumizi Bora ya Ardhi, tatizo lao la migogoro ya ardhi lilitatuliwa. Hivyo basi, nawasihi na kuwashauri waandishi wenzangu tuandike habari za maendeleo, habari ambazo zinaigusa jamii, habari ambazo zinaenda kutoa mchango mkubwa kwa serikali na jamii kwa ujumla. Niwapongeze waandaaji wa tuzo hizi kwamba wameweza kutupa zawadi kwa washindi ambazo zinagusa jamii na zinaonyesha thamani ya ile kazi uliyoifanya. Hivyo ushauri wangu, tuzo hizi za Samia Kalamu Awards za mwaka jana zilitambua mshindi mmoja tu katika kila kategori. Hivyo mimi ushauri wangu ni kwamba walau basi wale watatu wanaokuwa nominated watambulike na wenyewe hata kwa cheti, wapewe hata cheti kwamba tumetambua mchango wako na umeweza kufanya kazi nzuri, lakini hukubahatika kuwa mshindi, akakabidhiwa cheti akaweza kutambulika. Ile pia inaongeza hamasa ya kujituma zaidi. Asante.